Habari wana Dar es Salaam, habari wana Tanzania, habari worldwide, dunia mzima. Bwana, hii ni Mabuti TV na mimi ndio Mabuti Hoji. Mbele yenu hapa niko na mrembo, au sio, mwanadada mzuri kabisa. Nadhani Watanzania wengi wanamfahamu, au sio bwana? Lakini kwa wale ambao mfahamu, leo hii atajitambulisha kwa majina yake, mtaweza kumfahamu. Dada, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kuingia mjengoni kwa Mabuti TV?
Najisikia vizuri na amani.
Au sio eh? Watanzania wanataka kukufahamu, kwa wale ambao wasio kufahamu wanataka kufahamu jina lako nani na umetokea wapi. Watanzania wanataka kukusikia.
Mi jina langu Nona. Naitwa Nona, nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ni mkazi wa Dar es Salaam.
Mm.
Naona bwana, mimi samani sana kwa usumbufu, najua nimekuchosha, umetoka mbali sana. Ah, kitu ambacho kilichonishawishi mimi nikuite au kilichonifanya mimi nikuite hapa ndani ya Mabuti TV, kile kitu ambacho mimi nilikiona mtandaoni. Umeona dadangu, umetrendi sana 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 sana, na mimi nilivyoiona ile nikasema lazima nipate habari nyeti. Umeona, sitaki zile za ndani ndani kuziona zile za nataka habari nyeti kuhusiana na wewe na maisha yako kwa ujumla. Ah, mimi niliona mtandaoni kuna mwanamke alikushtumu kuwa wewe unatembea na mpenzi wake, umeona, na akakutengenezea kitu ambacho kikakufanya mkakutana wote watatu, kuanzia mpenzi wake, yeye mwenyewe pamoja na wewe. Na niliona kulikuwa na tifu kubwa sana pale, umeona, mpaka nikamwonea huruma ndugu yangu Zompa. Hizi kazi za kuwatetea watu mpaka lini? Kuna wengine wana hasira kali, utakuja kuua ndugu yangu. Pole sana, kazi yako mzito, lakini nakupa maua, big up sana brother. Usichoke kuwapambania au usichoke kutupambania. Kwa hiyo nililiona lile na nikasema kutokana na mimi ni mtu wa udambu udambu, ni mtu wa mswaki, mtu wa kusawazisha. Yaani ukifika hapa tunakusawazisha, tunajua mpaka zile za ndani nyeti kabisa, au sio bwana? Nikasema siwezi nikaacha kukutafuta. Umeona, kwa mimi nimekutafuta, nataka nikuulize kuhusiana na maisha yako na kile kitu ambacho kilitokea. Umeona eh? Ah, hivi ni kweli ulikuwa unatembea na yule mwanamke?
Nilikuwa natembea naye, sema mi mwanzo tukiingia kwenye mahusiano hakuniambia kama ana mke, yeye aliniambia ana mke. Mi nikamwamini vile, ndo mwisho wa siku mambo yakawa kama hivyo.
Mambo yakawa mengi, lakini kwa kusema za ukweli, wewe binafsi yule mwanaume ulikuwa unampenda au ulikuwa unataka tu pesa zake?
Nilikuwa nampenda kweli.
Ulikuwa unampenda kweli?
Mm.
Sasa ulikuwa unampenda kweli, lakini baada ya lile tukio mpaka sasa hivi mawasiliano yenu yakoje? Yani kwamba mnapigiana simu mnawasiliana, au ndio mmeblokiana au mzungumzi tena?
Tangia siku ile si hatuzungumzi tena.
Yani mpigi story na yule jamaa, mpigi simu, amtumii message?
Hapana.
Kwa hiyo ina maana kwamba umemblock.
Sio kwamba nimemblock, sio kwamba pia ameniblock.
Mm.
Sema tu hamna mazungumzo kama mwanzo.
Kwa kumaanisha kwamba wewe binafsi kwenye moyo wako lile jambo kwamba bado uko nalo moyoni, yani kwamba yule mwanaume bado unampenda, kwamba una uwezo wa kumtafuta siku nyingine mkayazungumza, au umefuta kabisa, hutaki matatizo na mtu?
Sasa hivi mi sitaki matatizo na mtu. Kwanza mimi nataka ni focus na maisha yangu ya chuo pale.
Mm.
Mm.
Kwa sasa hivi unapambana na elimu kwanza, mambo mapenzi unaacha pembeni.
Mambo ya mapenzi naacha pembeni kabisa.
Sasa utaji maintain vipi sasa hivi hali ya kuwa yule jamaa ndo alikuwa anakuspond, yani unapata hela ya chuo nini, mazingira mengine yanakuwa kwaje sasa hivi utazipata wapi zile, au ndo wazazi wale watakuspond kama mwanzo?
Hapana, sio wazazi wala nini.
Mm.
Mimi mwenyewe, yaani mimi ni mwanamke ambaye natafuta hela zangu. Kabla hata ule mwanaume hajaja kwenye maisha yangu, nilikuwa najihudumia kila kitu.
Alikuwa anapambana mwenyewe, mishemishe, au sio?
Nilikuwa napambana mwenyewe.
Winga nini?
Mm.
Winga.
Eh.
Mtazamaji, unaweza kuonyesha mimi nimejuaje kama huyu ni winga? Mwanafunzi wa chuo alafu winga. Mimi najua wanafunzi wa chuo wengi ni mawinga. Ushanifahamu eh? Na wajua wanafunzi wa chuo ni wengi, wakishafeli tu mabumu hayatoki, wanakuwa mawinga. Au sio bwana? Lakini mimi napenda nifahamu kuachana na yale yote ambayo yalitokea. Yani kwamba mpaka sasa hivi una mpenzi mwingine au una mpango wa kutafuta mpenzi mwingine au inakuwa kwaje?
Sina mpenzi kwa sasa hivi na sitaki yani mpenzi. Nataka kufocus na maisha yangu.
Sawa. Yaani ulijisikiaje ile siku ambayo jamaa amekukutana, yani yule jamaa amekukutanisha na yule mwanaume kikawaka pale, yani pale ulipokutana naye tule macho macho na yule mwanaume na pamoja na yule mwanamke, wewe ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya, sema wengine wananiona mimi wa makosa, lakini mi si nilitongozwa, sikuambiwa kama ana mke. Ndio mwisho wa siku pale naitwa kama hivyo.
Ah, kwa hiyo hauna makosa kwa sababu umetongozwa.
E, mi sina makosa mimi.
Lakini kwenye maisha ya kawaida ukitongozwa na mwanaume inatakiwa kwanza umchunguze. Wewe ulifanyia kazi ile kabla ya kumkubalia?
Ah, tukianza tukiingia kwenye mahusiano pale, yani ndio sikumkubali hapo hapo, nilimchunguza, lakini sasa kufuatilia maisha eti ana mke mtoto, hapana. So ndo mwisho wa siku pale nikaona mambo ndo yakawa hmm.
Yakawa vile. Kwa sasa wako mlaumu ni nani pale? Wako mlaumu ni nani? Ni yule jamaa ambaye anawasaidia watu Zompa au namlaumu nani? Kwa sababu Zompa ndo aliwatafuta nyie akawakutanisha, kwa sababu Zompa kazi yake kusuluhisha. Umeona, ile kazi yake ni kusuluhisha. Yaani kama kuna mtu ana tatizo lake, ana majanga na nini na nini, ukiwa ukifika kwa Zompa basi jambo lako limekwisha, kwa sababu ana tekniki zote ambazo anajua kabisa mimi jambo lako nina uwezo wa kulitatua, kwa sababu ana IQ, amesoma. Eh bwana, sasa mimi nataka nifahamu kwamba wazazi wako wanaishi wapi kwa sasa?
Ah, wazazi wangu wapo huku Dar es Salaam.
Hapo Dar es Salaam.
Mm.
Maeneo gani?
Sinza.
Hapo Sinza.
Mm.
Na wazazi wako waliliona lile tukio mitandaoni?
Ndio waliliona,
Na walipoliona walizungumziaje?
sema iko picha nzuri kwa kweli.
Ilikuwa picha nzuri.
Mm.
Yaani mzazi alizungumziaje? Yaani alikuita mkaenda kuzungumza au ilikuwa kwaje baada ya kuliona tukio?
Mm, seme hawakuniita pale, ila sema niligundua kama wazazi wangu hawajafurahia ile tukio.
Ah, yani baada ya kuonana nao ulivyoenda nyumbani, ulivyoangalia hali ya wazazi, wakaona kabisa wazazi hawapo kwenye morali mzuri, kwamba walichukia, ila tu walishindwa kukuambia.
Eh,
Sasa wewe wanakusomesha mzazi, unashindaje kulikemea lile? Kwa sababu ni tukio ambalo la kimahusiano, kwamba mtoto wako ipo kwenye mahusiano, au ndio wenyewe anasema kwamba mwanafunzi wa chuo ni mtu mzima, kwa hiyo kila anachokifanya ni kwamba anajitambua, na ndio maana akaamua kukuacha sikuseme.
sasa hivyo sema, yani mpaka sasa hivi hata ninavyoongea hivi wazazi wangu wapo hawapo sawa kabisa, hawapo sawa.
Hapo sawa. Na una mpango gani labda kutoka hapa, labda kuzungumza na wazazi? Kwa mimi ni kushauri kitu kimoja, kama unaona wazazi wako wapo katika hali hiyo, sawa eh? Mimi nakuomba jitahidi, ukitoka hapa nenda kazungumze vizuri na wazazi wako, umeona, ukaombe samani, umeona kwamba jamani, mimi nilikosea, yale yalitokea tu imeshapita, kwamba sitorudia tena. Mimi binafsi nakuomba fanya hivyo, yaani baada ya kutoka hapa eh, kama utakuwa na uwezo wa kupeleka mpaka nyumbani kwako kwa wazazi wako, ama la, kesho asubuhi, umeona, sababu muda ushaenda sasa hivi ni usiku, kesho asubuhi uende ukazungumza na wazazi wako, au unasemaje?
Hmm.
Mimi ushauri wangu tu, unaweza wa cancel ada ya chuo afu mwisho wa siku maisha yako yakawa hatarishi. Si unapenda kusoma?
Napenda kusoma ndio.
Basi kama unapenda kusoma, jitahidi kesho ufike kwa wazazi.
Hmm. Kwenye wazazi hapo, haya, nimekuelewa. Kwenda kuongea nao, kuomba msamaha kweli, hata mwenyewe najuta, najuta maana si picha nzuri yani kwa familia Tanzania, alafu tena wananichukulia mimi mwenye makosa.
Mm. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine wanawake ni wadhaifu, asilimia 100 wanawake ni wadhaifu. So unaweza ukamwona kama mwanamke ana makosa pale ambapo amefumaniwa na mwanamke mwingine kwa mwanaume wake, lakini wanawake ni wadhaifu sana. Sio swala la kuwalaumu sana, lakini pia inatakiwa muwe makini, hata kama mkawa mna madhaifu inatakiwa muwe makini. Sio vizuri au unasema dada?
Eh, kweli.
Sasa kupitia tukio lile umejifunza nini binafsi?
Nimejifunza mambo mengi, yaani wanachuo wenzangu, kuna ambao pia wanapitia kama sio mimi tu, kuna ambao wengi, wengi sana wanapitia maisha kama yangu. Yaani nawashauri wadada wenzangu, yaani swala ya mapenzi hiyo ni kawaida, lakini kwa sasa hivi Sasa hivi tu focus na nini?
Yes.
Masomo kwanza. Yaani kwa wale ambao watanielewa. Focus na masomo. Naona mzazi tena akitoa chozi, ameona mtoto wangu namlipia ada kabisa. Alafu mwisho wa siku akuja akakuta video mwanaye anapigana mtandaoni, mwanaye sijui anafanya nini, sio picha nzuri kwa kweli.
Kwa mpaka kufikia hapo, maanake umejifunza kitu kwamba sio vizuri kuacha mambo ya elimu kwenda kugombania gombania mapenzi, si ndio?
Eh, ndio hivyo.
Kwamba natakiwa uwe makini kuanzia hivi sasa, natakiwa uwe makini kwa sababu dunia ina watu tofauti tofauti. Leo hii umekutana na yule dada mstaarabu sana, akakuacha wewe, akaenda kugombana na mpenzi wake. Yaani kama angekuwa mwanamke mwingine, yani pale asingeanza na mpenzi wake, angeanza na wewe. Sio vizuri. Sasa hapo kuna utofauti. Mwingine anaweza kupigana kwa mkono, mwingine anaweza kukuta mijiwe au visu mkauana, mambo mengine akawa noma. Sio vizuri eh? Kwa na imani baba, kufikia hapo utakuwa umejifunza kwamba sio kila mwanaume unayemwona ana pesa ukaamini kwamba ndo msaada kwako. Kuna wengine ni matatizo, si ndio?
Eh, kabisa.
Okay, sasa kwa sasa hivi unajishughulisha na uwinga. Sasa maisha ya uwinga yapoje? Maisha ya uwinga yapoje? Kwa sababu wewe ni mwanamke, kwa sababu maisha ya uwinga sometimes unaweza ukapewa oda niletee vitu Mbagala, sio vizuri, anakupigia simu ni mwanaume.
Mm.
Kuna changamoto gani ambazo unazipitia katika kazi yako ya uwinga?
Changamoto zipo nyingi, sema ndo kazi ambayo inaniingizia kipato mimi na yani sio kwamba yani simtegemei mtu tena, najitegemea mwenyewe na ile kazi ndio yani inanilisha, inanivisha vitu kama hivyo.
Kwa hiyo inakupa mahitaji madogo madogo ukiachana na ada ambayo anakulipia wazazi,
Bado. Eh, hata ada so muda mwingine nalipa mwenyewe.
na unalipaga mwenyewe, unajiongeza.
Mm.
Kwa hiyo kuhusiana na swala la bumu, vipi shule? Haupati bumu
Napata.
au unapata?
Mm.
Unajimekimeki mwenyewe nini ile maisha nasonga oh.
Eh.
Ah, sawa. Lakini nilisikia kama pale anakuita Ashura nini? Naona kishundu. Ili naona kishundu hili limetokea wapi? Maana nilisikia pale yule naona kishundu si nini? Yaani naona kishundu limetokea wapi? Ni jina lako la utani au imekujaje naona kishundu? Na hii naona kishundu ina maana gani? Yaani mpaka mtu ukaamua kuita naona kishundu.
Hiyo jina ni jina ambalo nimepewa kwa sababu yani sio kwamba nimepewa bure tu, kama watu ambao tuna shape ndio tutaelewa hivyo.
Ah, kwa wenye shepu zenu.
Eh,
Kwa hiyo ile kishundu ni shepu, yani mtu mwenye shepu kubwa ndo anaitwa kishundu.
eh, ndo maana yake hivyo.
Bwana, angalia mazingira. Kweli kabarikiwa kimtindo, naona kabarikiwa kimtindo. Eh. Sawa. Kwa hiyo mimi kuanzia leo madada wenye vishundu, wenye mashepu wote nawaita vishundu. Vishundu. Amina kishundu, Hadija kishundu. Nani huyu nani anaitwa nani? Mariam kishundu. Sasa turudi kwenye upande mwingine. Kwa hiyo sasa hivi wewe maisha yako unaendeshaje? Yaani kwamba unakaa hapo ulipopanga, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anakulipia mshikaji D. Kwa hiyo sasa hivi unajiongoza mwenyewe,
Saizi ndio yani kila kitu, bili yangu zote ndogo ndogo, vitu kama kodi nalipa mwenyewe, najisimamia mwenyewe.
unajisimamia mwenyewe. Okay, ndugu mtazamaji, karibu sana katika kipindi chetu cha Mabuti TV, bado inaendelea. Habari wa Tanzania, habari East Africa, habari dunia mzima. Bwana, hii ni Mabuti TV. So nimekuja hapa mbele yenu, nilikuwa naomba kitu kimoja, munisaidie kusubscribe channel yangu. So kusubscribe tu, like, comment, share. Bwana, kuna vitu vizuri vinakuja zaidi ya hivi. Huu ni mwanzo tu. Sema vizuri eh? Kwa Waswahili wanasema kwamba yajayo yanafurahisha. Tunakwenda kumaliza. Dada yangu umeongea mengi sana. Pole sana kwa yote aliyokukuta, lakini naweza nikasema kwamba ni matokeo tu ya maisha, sawa eh? Lakini mimi nakuombea Mungu yasikurudie tena au yasikutokee tena yale mazoibu yaliyokutokea, changamoto zilizokutokea zisirudie tena katika maisha yako. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, utakuwa sawa. Najua kwa sasa hivi akili yako kidogo imeyumba kutokana na lile tukio, lakini naamini kabisa utakuwa sawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa tunakwenda kumaliza, una kitu gani cha kuambia watazamaji ambao watakaoitazama TV hii na una kitu gani cha kuwashauri, sawa eh, watu ambao watakaoiona video hii kuhusiana na kile kitu ambacho kilikutokea? Karibu sana.
Ah, kakaangu nikwambie tu na Ndugu zangu watazamaji, kwamba wote wataangalia hii video, yaani mimi nimejifunza kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ni kosa.
Kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa sio kosa. Unamaanisha kwamba utarudia tena kwa sababu ile kosa la kwanza?
Hapana, yaani nimejifunza vitu vingi sana kutokana na maisha yangu ambayo nimeyapitia, alafu tena mimi binti mdogo ujue, bado nategemewa pale nyumbani.
Sawa. Bibie amejieleza vizuri, lakini alichokuwa anamaanisha kwamba sawa, kosea ujifunze, ndio kitu ambacho alikuwa anamaanisha. Yeye kashakosea, huyu kashakosea na kashajifunza.
Kosea.
Kwa yoyote ambaye katazama video hii, sawa vizuri, imguse na ajifunze kupitia tukio lililomkuta huyu dada. Sawa bwana, hii ni Mabuti TV, tunawapenda sana, alamsiki bin Nole. Lakini usisahau kusubscribe, like na kucomment. Naomba support yako sana wewe ndugu mtazamaji. Napokosea tuma comment, Mabuti unakosea hivi. Napopatia tuma comment. Yaani wewe usiogope kunikosoa. Sawa, comment yako inanikosoa mimi ndio inanipa fundisho ya kuweza kufanya vizuri sana.